Na hoja ya kutokuwa na imani na utendakazi wa Naibu Rais Rigathi Gachagua na mipango ya kumuondoa madarakani ni suala ambalo limevutia hisia mseto miongoni mwa raia, mashirika ya kijamii, kidini na viongozi wa kisiasa. Baadhi ya viongozi wa kidini wameonya kwamba mdahalo huo wa kisiasa unatishia usalama wa nchi, huku chama cha Jubilee kikipuuzilia mbali pendekezo la hoja hiyo na kuitaja kama mkakati wa kisiasa kuwapotosha Wakenya kutokana na masuala muhimu yanayoikabili taifa kama vile ufisadi, udhalilishaji wa sheria. Ripota wetu Jacob John Kioria na maelezo zaidi kwenye ulingo wa siasa.
Hata kabla ya saa 24 kukamilika tangu seneta wa Taita Taveta Danson Mungatana awasilishe hoja ya kutokuwa na imani na utendakazi wa naibu rais Rigathi Gachagua, baadhi ya wananchi wamejitokeza kumtetea, huku wengine wakiitaja hoja hiyo kuwa ya kupotosha, ilhali wengine wameonya huenda ikawa kichocheo cha kuligawanya taifa. Baadhi ya viongozi wa kidini kutoka eneo la Mlima Kenya anamotoka Gachagua wamewataka waandalizi wa hoja hiyo kuiondoa.
Ni wakati wa kufanyia mwananchi kazi ile ile tuliwatuma waende wakamfanyie. Hawa wanapiga our deputy president. Ningewaomba ni kwa sababu neno la Mungu linasema usikamnyosee kidole mteule wa Mungu.
Wewe kwa sababu unasema deputy president hafanyi kazi, unajua vile kahawa inapandwa, unajua mti wa kahawa vile inavunwa.
Zaidi ya hayo, wanatoa wito wa kusitishwa kwa ushindani kati ya naibu rais na waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki, wakionya unaathiri utekelezaji wa ajenda ya serikali.
Gachagua haendangi bunge kuongea mambo ya budget. Gachagua haendangi bunge kuongea mambo ya maendeleo ya kwao. Wale watu ambao wanaenda bunge ni MPs na senators. Na badala ya kushikana mfanyie mwananchi kazi, nyinyi mnatetea tumbo zenu, mnapewa pesa hapa, mnasuguka mkipeana unga.
Sababu pesa yetu ya majani, ya kahawa, ukulima wetu, revenue yenye inatokanga Mount Kenya region ni pesa nyingi sana ile inatokanga huku. Lakini sasa sisi tunapatanga peanuts.
Haya yanajiri huku chama cha Jubilee kikisema hoja ya kumng'atua Gachagua inalenga kuwapotosha Wakenya kutokana na masuala ya kitaifa yenye umuhimu.
Ile iko ni kipindi, ile mnaita kipindi le. And all these things are meant to ensure that we forget the big issues that are facing us as Kenyans.
Katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni, hata hivyo, alikinzana na matamshi ya Gachagua kwamba alikuwa amerejesha uhusiano mwema na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
There is no impeachment. Hii ni kipindi. Hii ni kipindi ya kutupatupa, hata kutupatupa majina wengine pale ndio uone kama unaweza pata sympathy.
Waziri wa zamani wa Wizara ya Kilimo Mithika Linturi pia amejiunga na kundi la viongozi wanaomtetea Gachagua.
This country is so important, and as leaders we have the greatest responsibility to bring the temperatures down. It is not necessary. It is not worth anything to continue bickering, making a lot of noise, fighting one another.
Mashirika ya kijamii yakiongozwa na shirika la Integrity Watch pia yameonya kuwa mustakabali wa kisiasa humu nchini si wa kuridhisha, wakikariri haja ya kuheshimiwa kwa ofisi za kikatiba.
What we are witnessing are coordinated attack on social fabric of our nation with the intention of causing chaos now and or in future for political purpose.
Ongelea kuhusu the presidency, ofisi ya rais ambayo inajumuisha rais na naibu wake. Tunataka kuona joto likipunguka la siasa katika hiyo ofisi.
John Jacob Kioria, Darubini.